Sakaja, you have survived the impeachment courtesy of Raila na President Ruto. Yes, umesurvive impeachment kwa sababu ya hao wangwana wawili, lakini kitu unafaa kujiuliza ni je, ni haki kwamba ulikuwa uende na je, ni haki kwamba haujaenda? Kenyans wa Nairobi, Nairobians walikuwa nasemaje? Wale tunafanya kazi Nairobi tulikuwa tunasema uende for obvious reasons. One, ukiangalia Nairobi vile iko uchafu, sewage system, ukiangalia garbage collection haiko and so many other things. Nairobi imekuwa chafu tena. Nairobi sasa, wale magoons wako wale huwa unasponsor wewe Sakaja, wamevamia Nairobi City Center with a lot of impunity. Wanaitisha mtu, unakutana na kuitisha pesa, kama huna unachafuliwa ama unadungwa hata kisu. So mimi wale waheshimiwa wamefanya hivyo, hatuwa blame sana kwa sababu sio kupenda kwenu, mlikuwa determined, although we really doubted, we could not believe you. One of the commentators hapa kwa TikTok alisema that motion will be dead on arrival juu mnajulikana na mahandouts. Nasikia mlikuwa mmeweka ofa kubwa ikapunguzwa kidogo, sasa mko sawa, mmeenda nyumbani na pesa mzuri, millions. So ni sawa kama mmeona mfanye hivyo, but na mimi tutawasema wananchi wa Nairobi, hawa ma MCAs wote tunawachapa one term, one term. Vile wamefanya hivyo ni one term. Anybody ule ameparticipate na kutopeleka Sakaja nyumbani. But kitu ya kushangaza ni vile watu ati Raila na Ruto kuogopa Gachagua. Hey, Gachagua my boss. Hey, hapo hata hapo nimekutambua haki. Wamekuogopa mpaka wakaona walikuwa wanaona wakienda election na wewe, because nasikia hiyo argument ndio imekuwa kwa hiyo mkutano. Ruto alikuwa amekwaza amekaa kando kidogo, akaambiwa sasa, unless unataka kuchapwa na Gachagua na elections zikifanywa, hii governorship ni ya mtu wa Gachagua, na hiyo ndio ukweli. The next okay, hata Sakaja ni Gachagua alimtetea ndio akaingia, but ukweli ni kwamba hii ni ya Gachagua, governorship ni ya Gachagua, ni mtu wa Gachagua hapo. Hiyo hatuna wasiwasi hiyo, afadhali hata kwenda vile kutaenda, lakini governorship hapa ni ya mtu wa Gachagua. Bora asiwe sycophant. Hatutaki sycophants of any kind. Gachagua tuchunguzie mtu ule mzuri, tukishikana na Wajaluo wale wako Nairobi, Waluhya, Wakamba na sisi, hiyo kitu unachukua mapema mapema, hiyo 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 hiyo, na ndio unasikia imeogopesha Ruto mwenyewe. Ndio Ruto akajitokeza akasema, hey, na ni kweli hakuwa ameona hiyo, akasema hey, na ni kweli hey. Saa hizi tukifanya by election, Nairobi hatuwezi pata, na nani atachukua? Ni mtu wa Gachagua. So Gachagua, thank you so much, umeweka hawa tumbo joto. Wameogopa, wameogopa, wafadhali wahongane kabisa, wahonge wa Au wabunge wa ma MCA ndio wasipeleke nani nyumbani, just because they don't want to see wewe ukiwa ndio umeshinda hapa Nairobi. Lakini ni sawa, it's only a matter of time. A good time is coming. Muda unakuja. Na hauko mbali, hauko mbali. The happiness will be short-lived very soon. Short-lived. Watafurahi muda kidogo, alafu sasa tukutane pale pale kwa uwanja pale. Therefore, but niko naona mtu kama Raila. Okay, Raila amepoteza umaarufu, amepoteza umaarufu mwingi. That's why wakati aliwaita pale foundation yake pale, walimwambia sisi bado tunaenda kuimpeach nani? Huyu tunaenda kuimpeach Sakaja. Mpaka sasa mpaka akaita Ruto akamwambia we nini umefanya huko? Si ukuje ni kubaya na utakaangwa na Gachagua mapema mapema. Ruto akakuja akaingilia, maneno ikatulia. Sasa vile maneno imetulia, si ati ni kusema garbage imekolektiwa, si kusema maji imepatikana, wala si kusema sewage imeundwa, no. Saa hizi jioni bado takataka iko, kila kitu iko vile vile. Ile the difference is kuna watu wameenda nyumbani wakiwa na kibuda. That is the only difference. Na kuna wale wa hiyo nini yao, that ego imerudi chini, okay, ime maintain. Manake kama Gachagua angeambiwa hapo aingie, kama tungeenda election, Gachagua angewakimbiza mbio sana. Therefore sasa hiyo nani is relieved. Ruto and his brother Raila are relieved. Wanasikia wako na raha kidogo. But ni sawa, time is coming. Lakini vizuri mmeogopa, mmejua ni vizuri kwamba mshajua mko na ndume. Mko na ndume ambayo inaweza wapeleka, inawakimbiza vizuri. Na hakuna kitu hakuna jina yake mtatengeneza in the next 1 year, because imebaki kama 1 year tuingie campaign. Hakuna jina yenu mnaweza tengeneza in 1 year. Hakuna. Hakuna. Gachagua ako na nyinyi hapa kwa hapa. Amewashika vizuri, mko hapa. Takuwa na control hivi kama tochi ukimulika hivi torch nyinyi. Raila na Ruto mtakuwa nashikwa hivi na Gachagua na kama vile mtu anashika tochi anamulika hivi ana twist torch. You'll be powerless. Hamtakuwa na say, hamna wafuasi, hamna nini. Uko na wafuasi gani sasa? Ati sasa wale unategemea, do you know by the way, hata wakale maybe 1%. Na ndio tukasema Ruto akipata 1 million votes, hata kama atakuwa ameshindwa, hata kama atakuwa ameshindwa, yes, atakuwa namba 5 ama 6, bado tutauliza zimetoka wapi. We shall still ask, tuambiwe nani, kwa sababu atakuwa ameiba, na lazima hata kama tutakuwa kwa uongozi, tutakuwa kwa uongozi wakati huo. Hatutasema tulikuwa kwa uongozi na watu wamefanya makosa ati tuwaachilie. Ruto atatuambia hiyo 1 million imetoka wapi. Utasema, si utaambia, utatuambia sisi kama serikali ya wakati huo. Ruto atatuambia akipata 1 million votes, 1 million votes, lazima atatuelezea alitoa wapi. Ndio tuone nani aliiba hiyo kura, kama ni huyo women rep wa Wajir, kama ni Kamket, kama ni Sudi, tudeal naye, tutadeal na wao. Hatuwafichi, tutakuja kudeal na nyinyi vizuri sana. Vile msimulisema mtaiba, tukiona Ruto amepata 1 million, one one, hiyo ndio mtatuambia imetoka wapi. Because Ruto cannot, in a free and fair election, Ruto cannot get even 300 votes. Haezi pata. Haezi. 300,000 votes haezi pata. 300,000 votes hawezi pata. So akipata 1 million, ujue mwenye atakuwa amepeana hizo results, hiyo police station huyo, Kuuliza na tu, sasa na hatuogopi kwa sababu tunajua serikali tunachukua. Huo ndio ukweli wa mambo. Yes, thank you.